Ya kuuliza maswali. Kwa hiyo tutauliza swali, ukishajibu tunaenda na swali lingine. Swali langu nasema hivi, umezungumzia kuhusiana na matumizi mazuri ya madaraka na CCM ndio chama ambacho kiko madarakani kwa hivi sasa hapa nchini Tanzania na kimekuwepo muda mrefu. Tumeona kwamba mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa hapa nchini imezuiliwa, lakini bado CCM mnaendelea kuifanya. Mfano, hivi majuzi katibu wa itikadi na uenezi wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Mheshimiwa Humphrey Polepole alikuwa kule kisiwani Pemba, msafara wake ulisimamishwa njiani, akawa kwenye gari, akapanda juu ya gari, akaweza kuzungumza na watu pale, na pia aliweza kumpokea mbunge kutoka chama cha wananchi CUF. Je, huoni kwamba swala hili sio sawa mustakabali wa siasa hapa nchini?
Asante. Endelea.
Nimemaliza, Dokta.
Umemaliza.
Naitwa Isa Kwisa.
Isa Kwisa, nakushukuru sana. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, lakini pia uchaguzi sio shughuli peke yake kwenye shughuli za maendeleo. Nimekuwa nikisema mara kwa mara kwamba Chama cha Mapinduzi sio chama cha uchaguzi, ni chama cha uongozi. Na chama cha uongozi kina dhamana ya ziada kuliko vyama vingine. Ile barabara iliyokatika kwa sababu ya mafuriko, na mafuriko yale sisi hatujayaomba, yamekuja, na tungetamani mafuriko yale yasiondoe ile barabara ili huduma za usafiri ziendelee. Umeona serikali nzima mpaka majeshi yako pale. Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni mjumbe wa kamati kuu yuko pale. Na huwezi ukajua kama nilikuwa na mimi nawasiliana naye na muinstruct, hakuna kulala mpaka njia hiyo ipitike. Kwa hiyo ni vizuri sana vyama vya siasa ambavyo vinashindana kutuondoa madarakani vijue kabisa kwamba hata vyenyewe vikiingia madarakani vinahitaji nafasi ya kutoa huduma kwa umma. Zingepita siku 7 pale bila njia hiyo kupitika, gharama kubwa ya kisiasa tungelipa sisi, na katika mwaka wa uchaguzi inaweza ikakuondoa madarakani. Corona kuna tishio, nzige za jangwani kuna tishio, mabadiliko ya hali ya hewa ambayo sasa hivi kila mahala mafuriko. Kule Lindi kuna watu wamefariki. Mimi nilikuwa nazunguka, umekwenda Lindi, umekwenda Mtwara, nilikuwa Tanga. Miundombinu imeharibika sana na lazima irejeshwe, na tulikuwa hatuna bajeti ya kugharamia huo uharibifu, na wakati huo huo lazima watoto wasome bila kulipa ada. Kwa hiyo ni vizuri sana vyama vya siasa ambavyo vinatamani na vyenyewe viingie madarakani vijue kabisa kwamba chama kilichoko madarakani kina mchango wa ziada na majukumu ya ziada. Kwa hiyo Polepole anapokwenda kule, si mnamuona anaangalia mabarabara, anatoa maelekezo shule ijengwe na kadhalika. Tuna kibarua cha miaka 5. Tumeahidi kupunguza umaskini, kukabiliana na ajira, upungufu wa ajira, kupambana na rushwa na ufisadi, kuhakikisha nchi yetu ni ya amani na usalama. Lakini haimaanishi kwamba sisi tuko juu ya sheria. Kwa hiyo mikutano haijazuiliwa, na nimesema mara nyingi, hakuna aliyezuiwa kufanya mikutano katika maeneo yao ya kazi, kwa sababu mbunge yeyote aliyechaguliwa bila kujali kwamba ni wa chama gani ana eneo lake la kazi. Hata barabara ile iliyokatika kuna mbunge wake pale, na bila shaka utakuwa ulimuona pale. Likitokea tatizo hai kwa Mheshimiwa Mbowe, sio la serikali tu, na mbunge wa Chadema. Sasa haya matatizo yanayojitokeza katika mahusiano, nilikuwa nasoma hata ndugu Mbatia naye aliitwa kwenye kituo cha polisi kule Mbeya. Umefuatilia hiyo? Ehe. Na ndugu Mbowe alipokuwa kule Kilimanjaro hai ameitwa na polisi. Nachoomba mimi wanasiasa wenzangu wafuate sheria na maelekezo na taratibu, kwa sababu nchi hii tukigeuza kuwa wakati wote ni kusema chochote na kufanya chochote, na shida nilizozisema za kidunia, wacha za kwetu hapa, tutatafutana. Kwa hiyo vizuri sana tukawa na utaratibu ambao unatujengea nidhamu na wakati huo huo unatufanya tufanye kazi ya watu. Lakini vizuri pia na polisi Waweze kusimamia sheria kwa haki na haki ionekane inatokea. Kama kuna tatizo la polisi wa hapa na pale, isiwe generalized. Lakini ninachojua mimi hakuna mikutano iliyozuiliwa, na Polepole ni katibu wa itikadi na uenezi, anatangaza tuliyoyafanya ili tusiondolewe madarakani. Sasa unataka yatangazie wapi? Chumbani? Lazima yatangaze hadharani na mbwembwe zake zile. Jina lenyewe Polepole, lakini yeye mwendo kasi. Kwa hiyo ni vizuri sana, lakini tufuatilie, tuchambue, kwa sababu tukilirudia mara kwa mara litakuja kuathiri imani yetu katika mfumo wa demokrasia. Ni vizuri sana mara kwa mara tulieleze hili, na wanasiasa hasa wa upinzani wafuate huo utaratibu uliowekwa, wafanye siasa. Wafanye siasa.
Asante. Jina langu naitwa Richard Mngazija kutoka The Guardian. Comrade Bashiru Ally, kuna baadhi ya wanasiasa na watu hawaamini kuwa uchaguzi wa mwaka huu utakuwa huru na haki. Naomba ufafanuzi.
Hilo ndio ni moja ya mambo yamenileta hapa. Naombeni wanahabari, mna nguvu kubwa. Jengeni imani ya wananchi katika mfumo wa uchaguzi. Tukianza sasa hivi mwezi wa 3 kusema uchaguzi hautakuwa huru na wa haki, na likajirudia rudia, imani hiyo ikiondoka, tunaandaa matatizo kwa nchi yetu. Uchaguzi wa mwaka huu sio wa kwanza na hautakuwa wa mwisho. Nataka kuwahakikishia kwa mara nyingine tena, serikali za CCM zina dhamana, wala sio hiari, ni lazima zisimamie uchaguzi ufanyike katika mazingira huru, haki na salama. Mwenyekiti wetu na rais wetu ameshazungumza, na mimi nikurudia tu kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa huru na wa haki, utakuwa wa salama na amani. Dr. Shein ambaye yeye anamaliza muda wake, wala si mgombea, ana dhamana ya kuhakikisha kabla hajaondoka anakabidhi serikali katika mikono salama na uchaguzi unafanyika kwa njia huru ya haki na usalama. Waziri wetu Profesa Kabudi amesema akiwa nje ya nchi kuhakikishia jumuiya ya kimataifa kwamba tuko tayari na tumedhamiria kuwa na uchaguzi huru na wa haki. Lakini nini maana ya uchaguzi huru na haki? Kuna jukumu la tume ya uchaguzi, na katika nchi yetu tuna tume mbili: Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Vyombo vya kikatiba, walioteuliwa wameteuliwa kwa sifa zao. Wengine ni majaji wastaafu, wengine ni wanasiasa wastaafu, lakini wana chombo cha secretariat cha kiutendaji ambacho ni vizuri kiwe na pesa za kutosha. Kwa hiyo Rais Magufuli amekusanya kodi, na ninawahakikishia tume itapata pesa za kutosha bila hata kutegemea wafadhili. Kwa mara ya kwanza katika nchi hii tutaendesha uchaguzi bila kutumia pesa za wafadhili. Hiyo nayo ni uhuru. Tume tegemezi haiwezi ikaendesha uchaguzi huru. Wewe unaweza ukauona huru kwa macho, lakini kuna mtu kaleta pesa hapa, anakuletea teknolojia, alafu ikiziba wanaleta mtaalamu kutoka Marekani kuja kuzibua hiyo teknolojia. Na wakati wanafanya vizibo hivyo, yeye ndiye anajua kizibo gani kimewekwa, azibueje, na kama amechelewa kuzibua, mnatafutana. Mnaweza mkakaa hata siku 7 uchaguzi matokeo hamjayapata, wanasubiri mtu aliyeziba azibue. Uhuru wa uchaguzi ni pamoja na nchi kuweza kugharamia uchaguzi wake yenyewe, ni pamoja na kutumia wananchi wake kusimamia uchaguzi, ni pamoja na kuwa na vifaa vya kutosha.
Ni pamoja na kuwa na uhuru wa kutoingiliwa na chombo chochote. Tume yetu haiingiliwi na chombo chochote. Lakini uhuru pia ni kwa nchi huru. Kama hakuna usalama, kama hakuna maafikiano ya wanasiasa, kama hakuna upendo wa wale wanaoshindana, hakuna tume itakayozalisha uchaguzi huru. Hamuwezi mkawa na uchaguzi huru wakati wanasiasa hawazungumzi, hawaaminiani. Hamuwezi mkawa na uchaguzi huru wakati wananchi hawana imani na mfumo wa uchaguzi. Wananchi hawana ufahamu kuhusu utaratibu wa uchaguzi. Wananchi wanaogopa hata kutokea kwenda kupiga kura. Kwa hiyo wale wanaozungumza uchaguzi huru na wa haki kwa kuangalia tume peke yake, pia waangalie maandalizi ya polisi, waangalie maandalizi ya wapiga kura, waangalie kazi ya wanahabari, waangalie mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, waangalie wanasiasa wao wenyewe. Nimezungumzia swala la haki ya kina mama. Tume haitaenda kuvilazimisha vyama kuwateua wanawake, na hakuna sheria ya kulazimisha jambo hilo. Ni vyama vyenyewe kutambua kwamba wanawake ni wengi na kwa wingi wao lazima wapewe nafasi ya kushiriki na wawateue. Na wakishawateua wasiwazomee kwenda kuwaambia wewe malaya, wewe sijui nini, wewe ulishazaa sijui mara 5, wewe umezaa mara 2. Namkatisha tamaa. Tume haiwezi kufanya jambo hilo. Itaweka maadili tu kuyazuia, lakini wasimamizi wa maadili yale ni wanasiasa. Kwa mahitaji ya tume huru ni zaidi ya tume yenyewe. Mahitaji ya uchaguzi huru na wa haki ni zaidi ya kazi zitakazofanywa na tume. Kwa hiyo tuanze kujiandaa kujenga imani katika tume, katika polisi, katika vyama vya siasa, kwa wapiga kura. Na namna ya kujenga imani ni kusema ukweli. Na watu wanaotakiwa kusema ukweli kuliko watu wengine ni wanahabari. Ni wanahabari. Msichukue upande wowote. Lakini jambo hili limeanza kujirudia na tumeanza, mimi sifurahii kuanza kujiandaa, kuandaa umma kutoamini kwamba kijacho ni halali. Maana ukishasema hata kwa uchaguzi huru na wa haki, maana atakayeshinda sio halali. Halafu kitu cha mwisho, ni hali ya kisiasa mnaiona na vyama vyetu mnaviona. Hivi kuna tishio ya ushindani wa kufa na kupona katika nchi hii kiasi ambacho tuanze kuwa na woga kwamba hakutakuwa uhuru na haki? Mimi nitamuibia nani? Ana nini huyu anayetaka kumuibia? Sitaki kufanya siasa za propaganda hapa. Lakini si timu mnaziona na usajili wao. Yaani sasa mnaweza mkajua kabisa timu gani itafunga mabao mengi. Kwa sababu mnaangalia kocha, mnaangalia usajili kila siku. Maana pia katika mazingira ambayo kuna ushindani mkali ndio tahadhari inatakiwa kuchukuliwa. Sasa jamaa anapigwa pigwa pigwa pigwa, hata mechi za mwanzo mwanzo hizi za mazoezi pigwa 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 pigwa. Una wasiwasi gani na refa? Unaanza kuwa na wasiwasi na refa. Unakuwa na wasiwasi na refa kama kuna majabali mawili, kama Yanga na Simba hivi. Kuna wana Yanga humu. Abdalla si kama yupo hapa. Majabali mawili ndio mnaanza sasa kushika kabisa, yani watu hata kula hawali. Kwa sababu huwezi ukatabiri nani atashinda. Na kwa hiyo refa kosa la refa dogo linaweza likaleta taharuki. Sasa refa wa mwaka huu, yani mchezo mwenyewe mwepesi, alafu tunaanza kuwa na wasiwasi. Lakini hata kama mchezo ni mwepesi, hata yule mwenye timu dhaifu ana haki pia ya kutendewa haki na refa. Naomba mtusaidie kuondoa huo wasiwasi unaoanza kuwa build up, na jambo likirudiwa rudiwa linaaminika. Likirudiwa rudiwa linaaminika. Mimi nawahakikishia CCM imejiandaa kushinda kihalali. Na ushindi wenyewe sio wa Oktoba, ulianza kutafutwa tangu 2015.
Na kwa sababu tumetekeleza ilani vizuri sana, hiyo ndiyo tiketi yetu, huo ndio mtaji wetu. Lakini la mwisho ni waombe wana CCM wawe wenye utii wa sheria, wanasiasa wenzangu watii sheria, na vyombo vya usimamizi wa sheria vyote vionekane vinatenda haki, kwa sababu dhamana ya jambo lolote likiharibika tutabeba sisi, na dhamana hii tumeirithi muda mrefu, wananchi wametuamini muda mrefu. Tusifanye makosa ya kirejareja na kusababisha watu wasiamini katika mfumo wa uchaguzi. Asante sana.
Naitwa Beatrice Bandawe, ni mhariri gazeti la Nipashe. Mheshimiwa.